Stori yako tumeijua kwa ufupi sana, lakini tukaona hapana, tunahitaji tuweze kumsikiliza vizuri kabisa.
Kwa kirefu.
Tupo kwa kirefu, tupo katika msimu wa Malkia wa Nguvu. Najua ushai kusikia kuhusiana na Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo Malkia anakuwa anakutana na vitu vingi sana katika mapambano ya kimaisha. Karibu sana, tupe stori yako ilivyokuwa ya siku ambayo ulikwenda kukutana na yule dereva bodaboda. Nataka tuanzie hapo.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa Rose Yona Malle. Mimi story fupi ya maisha yangu, kipindi napata matatizo nilikuwa miaka 18.
Kumbe ulikuwa mdogo.
Nilikuwa niko chuo. Kwa hiyo kila siku asubuhi wakati nilikuwa naenda chuo kulikuwa kuna dereva ambaye alikuwa ushirika
Wapi ulikuwa unasoma?
Moshi
Na okay, Moshi.
ya Moshi. Kulikuwa kuna dereva ambaye kila siku alikuwa ananichukua na kunipeleka chuo. Lakini kumbe wakati siku hiyo amenipeleka, wakati anarudi alichukuliwa na watu wengine. Wakamjeruhi.
Ilikuwa ni mida gani ambayo alikupeleka chuo?
Ilikuwa ni asubuhi.
Okay.
Yeah. Wakati anachukuliwa na watu wengine, mimi nimeshaingia chuoni. Ndio tukio ambalo limenifanya mimi nikaenda gerezani.
Mhm.
Yes, kwa sababu kwa kule nyumbani alikuwa anafahamika aliyemchukua ni Rose.
Alifanywa tukio gani dereva huko?
Walimnyang'anya bodaboda, walimjeruhi na baadaye akafariki dunia.
baada ya kupigwa au kujeruhiwa.
Ilisemekana kwamba walimchoma kisu. Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nakumbuka siku ya pili nilikuja kukamatwa na polisi, nikaambiwa kwamba unashtakiwa kwa kosa la kumjeruhi dereva bodaboda.
Kabla polisi kufika hukuwa unajua chochote?
Hapana.
Mhm.
Ndio. Kwa hiyo nikakamatwa, nikapelekwa kituo cha polisi Moshi pale Central. Hapo ndipo nilipoanza safari mpya kuingia gerezani.
Mhm.
Yes.
Ulikutwa wapi wakati unachukuliwa?
Nyumbani kwetu kwa mamangu mdogo.
Nyumbani. Una hili wala lile.
Hapana.
Hata ule ugeni ulivyoona ukujua kama ni wako.
Hapana.
Mhm.
Yes.
Wakauliza Rose.
Hiyo aligonga mlango, akaenda kufungua mamangu mdogo, akaambiwa tunamuulizia mtu anaitwa Rose.
Mm.
Akasema ndio ni mwanangu.
Okay.
Yupo, yupo.
Mhm.
Tunamuomba. Basi nikachukuliwa na polisi, nikaambiwa unashtakiwa kwa kosa hili.
Ukashtuka.
Nikapelekwa gerezani.
kesi ya
Mhm.
Kwa mara ya kwanza walinishtaki kwa kesi ya majeruhi kwa sababu alikuwa bado hajafariki.
Ah, okay.
Kwa hiyo baada ya wiki nikaja tena kuchukuliwa gerezani, nikaambiwa sasa hivi unashtakiwa kwa kosa la mauaji, yule majeruhi amefariki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikabadilishwa kesi kutoka kesi ya majeruhi mpaka kesi ya mauaji, ambako hiyo kesi haina dhamana. Hapo ndipo nilipoanza maisha mapya ya gerezani kwa kesi ambayo hujui lini itaisha.
Mapya.
Na
Hali yako ilikuwaje siku ya kwanza unapewa taarifa kwamba bwana yule ambaye wewe ulikuwa ukijua kwamba umemjeruhi, alafu sasa unaambiwa leo kwamba unashtakiwa kwa mauaji?
Dereva wako.
kwa kweli haikuwa rahisi kulibeba kwa sababu nilivyoingia kwa ile wiki moja tu niliokaa gerezani, niliona watu wenye kesi ya mada. Upelelezi tu mtu ana miaka 5, 6, 7, upelelezi haujakamilika. Wengine wana miaka 10, 11, 15 bado hawajua hatima yao. Sasa unaenda unaambiwa tena una kesi kama hiyo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kuvumilia, lakini sikuwa na namna kwa sababu tayari imeshatokea, utafanyaje?
Ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanakuja kukuona, vitu gani walivyokuwa wanakuuliza mara kwa mara? Ulikuwa na hali gani? Kwa mfano mama mdogo, maana ilikuwa kila mtu anayekujia pale lazima akuulize imekuwaje?
Ni kweli kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua akili ni kwamba mimi sikuwaga hata mtu wa marafiki. Ni binti ambaye napenda kukaa nyumbani, kama sina sababu ya kutoka sitoki.
Mm.
Basi iliwachanganya sana familia sana.
Hakuna aliyekuwa anakuamini?
Kweli familia yangu haikuwahi kuamini kama ni kweli nimefanya hiyo tukio mpaka natoka gerezani.
Mm. Mm.
Hawakuwahi kuamini, walijua kwamba nimeonewa.
Mhm. Mm.
Yes.
Mhm.
Walikuwa wakija wananiuliza ilikuwaje, lakini kwa sababu familia yangu sisi ni Wapentekoste, kwa hiyo ni mara nyingi walikuwa wananiambia jipe moyo, ni majaribu tu utatoka.
Mm.
Lakini kitu ambacho nakumbuka mamangu alikuwa ananiambia, mitihani tumeumbiwa sisi na lazima uvumilie, huwezi kuwa dhahabu inayong'aa bila kupitishwa kwenye moto.
Mm.
Yes, lakini wakati mwingine nakwambia mama, mtihani ni mzito.
Nashindwa kuvumilia, lakini ananiambia imeshakuwa. Kwa hiyo lazima uwe jasiri ili ushinde.
Mhm.
Ndio.
Kesi ikaenda.
Kesi ikaenda, upelelezi ulikamilika baada ya miaka 2 na nikafungiwa kwamba mahakama ya wilaya haina uwezo kusikiliza kesi ya mauaji mpaka kwa jaji.
Ndio.
Basi nikapelekwa tena gerezani kusubiria tarehe ya kusikiliza kesi. Kwa baada ya mwaka nikapewa tena tarehe ya kwenda mahakama kuu. Kesi ilisikilizwa mpaka mwisho, nikaambiwa utarudi tena gerezani mpaka utakapopewa tarehe ya kusikilizwa hukumu. Nilikaa tena gerezani mwaka mmoja nikisubiria hukumu tu.
Mm.
Baada ya mwaka mmoja niliitwa tena kwa jaji, nikaambiwa nimehukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa.
I see.
Yes. Nilihukumiwa 2015 Desemba.
Ulitoa utetezi lakini.
Yes, nilitoa ukiwa na kesi ya mauaji unapewa wakili na serikali.
Mhm.
Lakini hakukuwa na ushahidi ambao ulisema kwamba nimehusishwa na kesi hiyo, lakini nimefungwa.
Mm.
Kwa sababu maelezo ya marehemu mwenyewe anasema mimi nilivamiwa na wanaume wawili.
Okay.
Kwa hiyo yani kulikuwa hakuna chochote cha kuniunganisha na kesi, lakini nimefungwa na hiyo kesi.
Mm.
Basi baada ya kupelekwa gerezani, kurudishwa tena gerezani, nimefungwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa. Nilikaa kama siku 4-5, nikatolewa gereza la Karanga Moshi, nikapelekwa Isanga Dodoma.
Mm.
Sasa nilipofika Isanga kule ndo nikajua kweli niko jela.
Okay.
Yes, kwa sababu ni safari mpya kwamba huku Isanga kwa miaka 4 umewazoea angalau, lakini kule unaenda yani watu hujawazoea,
Mm.
Unaenda kuanza maisha mapya.
maisha mapya, alafu kifungo ni kigumu mno. Kifungo cha kunyonga ni kifungo cha mwisho ambacho si rahisi yani mtu kuvumilia.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unafika kule unakutana na wafungwa wa kifungo kama hicho, mtu anakuambia na miaka 30 kwenye hicho kifungo
Mm.
Hajanyongwa bado.
hajanyongwa bado. Mwingine anakuambia na miaka 28 kwenye hicho kifungo.
Mm.
Yani ilikuwa inaumiza sana.
Mhm.
Yes, ilinichanganya sana, lakini namshukuru Mungu alinipa neema ya uvumilivu.
Okay.
Niliweza kuvumilia. Nikakaa baada ya miaka 2 kwenye kifungo hicho, nilikata rufaa, nikaenda mahakama ya rufani Arusha kwa majaji watatu. Kule waliniambia sikuwa na hatia, nikaachiwa huru.
Mm.
Mimi nataka kabla hujafika huku kukata rufaa, baada ya kukubali sasa umeenda gereza jipya, nataka kujua kwanza ilivyoingia na mapokeo yako ya nafsi. Yani sasa hapa ndipo nimefika, hapa ndo natakiwa niishi mpaka siku ambayo uhai wangu utatoka. Mazingira na nafsi yako kuipokea, kulikuwa na ugumu gani?
Kulikuwa kuna ugumu kubwa sana kwa sababu yani kule ndo gereza ambalo wanakaa wafungwa wa kunyongwa wa kike. Kwa hiyo ni gereza Tanzania nzima wafungwa wa kunyongwa wanakaa kule.
Dodoma.
Yani si rahisi kuvumilia, yani ilikuwa ni mapokeo ambayo siwezi hata kuelezea, au hayo maumivu siwezi kuelezea vile nilivyokuwa najisikia. Kwa sababu kuna wengine ambao wao unategemea ukate rufaa utoke, lakini kuna mwingine ambaye amekata rufaa ana miaka 5 ama 6 bado rufaa haijamjibu.
Mm.
Kwa sasa wewe unaingia pale unaona matokeo kumbe ya kifungo kama hichi ni kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Yani ilikuwa na wakati mgumu kuliko kabisa.
Mm.
Baada ya hukumu hiyo, baada ya hukumu ndugu walibahatika kuja kule sasa kutembelea?
Kiukweli mfungwa wa kunyongwa kwanza kuja kumtembelea mpaka kibali kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo imagine sasa watoke Manyara, mimi ni mwenyeji wa Manyara, atoke kule afate utaratibu. Kwa kweli kwa miaka 2 sikumuona ndugu yangu hata moja.
Mm.
Yeah.
Toka umehukumiwa.
Ndio.
Na rufaa yako umesema ilichukua miaka 2 sasa.
Miaka 2 ndo nikaja kuachiwa huru.
Ukaambiwa kwamba huna hatia.
Na ilikuwaje?
Nakumbuka siku ambayo mimi naenda kusikiliza rufaa yangu na siku hukumu inatolewa, upande wa serikali walisema hatuna kipingamizi na sababu za mrufani. Kwa hiyo yani mimi hukumu nali rufaa yangu haikupingwa hata na wanasheria upande wa serikali.
Mhm. Mm.
Walisema hatuna kipingamizi na sababu za ya mrufani. Kwa hiyo niliachiwa huru kwamba uko huru, nikatoka gerezani.
Mm.
Ukarudi kule gerezani kwanza, uliondoka moja kwa moja kwa
Hapana, kwa sheria kimagereza ukiwa mfungwa ukiachiwa mahakamani lazima urudi tena gerezani wakakutoe kwenye hesabu za wafungwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo niliachiwa huru Ijumaa, nikalala hiyo Ijumaa. Jumamosi mimi ndo nikatolewa.
Na
Umekuja umeongozana na mwenzio hapa au ulikuwa na swali jingine basi?
hapo hapo kabla tujaenda kwa mwenzie, ile siku ambayo umetolewa nataka kujua ilikuwaje? Ni siku ambayo ndugu zako walikuja pale? Maana mara nyingi tumekuwa tukiwaona wakati mwingine hadi heka heka hapa zikitujia kwamba mtu ametoka lakini hajui pa kuanzia. Hizo story tumekuwa tukizipata. Ile siku ambayo unatoka inakuwaje? Ndugu wanapewa taarifa au ndo unaambiwa tayari?
Hapana, ndugu hawapewi taarifa, lakini wakati nasikiliza rufaa mahakamani ndugu walikuwepo. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba nimeachiwa huru na natoka kesho.
Okay.
Kwa hiyo wakati mimi naachiwa huru, nimeshatoka mlango wa gerezani, mtu wa kwanza kunipokea ni ambaye ni mume wangu kwa sasa.
Okay.
Yes. Na walikuwepo na ndugu zangu, walinipokea. Kweli ilikuwa ni furaha sana. Niliona kama miaka 6 niliokaa gerezani imekuwa kama siku moja.
Kama siku moja.
Yes, nilisahau yale maumivu makubwa ambayo nimepitia, changamoto. Yaani kiukweli nilisahau ghafla kwa sababu sikutegemea kama nitatoka. Kuna watu nimewaacha, nimewakuta, lakini nimetoka.
Ni kweli. Unasema wa kwanza alokupokea ni ambaye ndo mume wako kwa sasa.
Ndio.
Ndio mwenzio ulioongozana naye.
Yaani mume ulimpata vipi?
Mwanaume aliyenioa kwa sasa mimi nilikutana naye katika pilika pilika za hapa na pale za gerezani. Na ndio tumekutana gerezani.
Mlikutana kule? Ni siku uliotoka na yeye ndo siku alotoka?
Hapana, yeye alikuwa ametangulia kutoka.
Ah, okay. Yeye alikuwa ametangulia kutoka. Kwa siku ambayo unatoka.
Lakini sio gereza la Dodoma, gereza lile la mara ya kwanza.
Yes, tulifahamiana. Kipindi nafahamiana na yeye nilikuwa bado mimi ni mahabusu, sijahukumiwa.
Okay.
Yes, alikuwa yuko kwenye kitengo cha kuwasindikiza wagonjwa hospitali akiwa na maaskari. Tulifahamiana pale mahakamani, aliomba maaskari, naomba kuonana na Rose, akanisalimia, akaniambia wewe mbona mdogo hivyo, una kesi gani? Akaambia usijali utatoka. Basi ilikuwa ni mwanzo wa mimi na yeye kufahamiana kama marafiki.
Ina maana yeye alijua kwamba leo wewe ndo unatoka?
Ano, yani kipindi hicho ni bado nikiwa mahabusu.
Mahabusu
Tumefahamiana tukiwa mimi nikiwa mahabusu.
Mmefahamiana mkiwa mahabusu. Unasema siku uliotoka ndo alikuwa mtu wa kwanza yeye kukupokea.
Ndio.
Alijua kwamba wewe leo ndo unatoka kwa sababu yeye alishatoka.
Ndio. Alijua kwa sababu siku ambayo mimi naachiwa huru na siku ambayo mimi nasikiliza kesi yangu alikuwepo mahakamani.
Malkia wa Nguvu tuko naye hapa, safari ya maisha, na tunaifahamu stori yake. Alifungwa miaka 6. Alihukumiwa kunyongwa, lakini alikaa
Kunyongwa.
mpaka kufa gerezani.
kwa muda miaka 6, ndio? Ehe. Haya, na ndipo ambapo amekutana na mwenzie ambaye ndio mume wake kwa sasa, tuko naye hapa kwenye LeoTena, japo naye tutasalimia tu japo kidogo, lakini zaidi tuko tunahitaji kukaa sana kwa upande wako. Kuna maswali yanakuja baadaye mengi sana. Ulienda ukiwa unasoma, ulikuwa mdogo, una umri wa miaka 18.
Ndio.
Maana hata mchumba wako alivyokuona kwa akasema mbona binti mrembo mdogo sana yupo huko anafanya nini?
Ndio.
Akasema hii haiwezekani, hapa ndo nitakapoanza maisha. Hongereni kwa hilo.
Asante.
Ulikuwa unasomea nini? Ulikuwa mwaka wangapi?
Mimi nilikuwa nasomea sheria na biashara.
Ulikuwa unasomea biashara. Ulikuwa mwaka wangapi?
Wa kwanza.
Au ulikuwa ndo umeanza mwaka wa kwanza?
Ndio.
Sawa. Ulivyotoka hapo ndoto zako zilikuwaje?
Nilivyotoka hapo kiukweli sikuendelea tena na masomo.
Okay.
Yes. Kwa sababu ya mambo ya kimaisha. Yes, maana mimi natoka gerezani nikakuta babangu amefariki.
Pole sana.
Yuko mama peke yake na wadogo zangu. Lakini pia kutokana na hali ya kimaisha, umri nao umeenda kidogo, nikaona sasa nianze maisha. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Okay.
Ndio.
Unapokuwa gerezani kule, shawahi kuwaza siku moja inapotokea taarifa kama hiyo ngumu ya msiba, inakufikia kwa wakati?
Kiukweli mimi mpaka na siku naachiwa huru sikujua kama babangu amefariki. Kwa hiyo sikuwahi kuambiwa. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kuniona lakini hawajawahi kuniambia.
Lakini walikuwa wanakuja, lakini hawajawahi kukuambia. Na haukuwahi kuhisi chochote, labda kuuliza yuko wapi mzee?
Nilikuwa nauliza tu baba yuko wapi? Wananiambia baba amebaki nyumbani. Kwa sababu kwetu ni mbali na Moshi, nilikuwa basi sipati shaka kwa nini hajaja, lakini kuna wakati kuna ile hisia ya kibinadamu. Na mimi baba, mbona simuoni? Mzee yuko wapi? Naambiwa tu baba nakusalimia, lakini nakumbuka nikiwa nakaribia kuhukumiwa sasa, nilimuuliza mjomba wangu alikuja kunisalimia, hivi baba yupo kweli?
Mbona simuoni? Maana babangu alikuwa hawezi kukaa muda mrefu bila kuja kunisalimia.
Nikuja kuona.
Mm.
Basi sikupata taarifa kwamba amefariki mpaka siku mimi naachiwa huru. Yaani tuko njiani, nimeshatoka mpaka nafika nyumbani.
Mm.
Siku ya kwanza nafika, baba yuko wapi? Ndio naambiwa babako alifariki miaka 3 iliyopita.
Aise.
Ndio. Kwa hiyo na nimefika nyumbani nikaonyeshwa kaburi.
Msiba ulianza tena. Mm.
Yeah, basi niliumia, lakini siwezi kurudisha chochote.
Mm.
Lakini kitu ambacho niliongea tu nikamwambia baba, si ungenisubiri hata nitoke.
Mm.
Lakini ndio imeshatokea.
Mm.
Miaka 6 gerezani, ukatoka ukaingia kwenye ndoa moja kwa moja. Nataka maisha ya ndoa kuyaanza na mwenzi wako ambaye baadaye tutamuuliza mwenzi wako mlikutana wapi.
Sikakwambia wamekutana huko.
Yeye atatuambia sasa namna alivyopambana mwanaume. Nataka kujua kuanza ile mindset kuzifuta, kuanza kuwa kuishi kama mke, kama mama, ili kuchukua muda gani au ilikuwa rahisi kiasi gani kuishi maisha nomo, huyu ni mpenzi wangu, kusahau zile story na kuanza kuwa mnapiga story za kimaisha kwa pamoja.
Alivyopigania.
Kitu cha kwanza haikunipa ugumu kwa sababu mimi nikiwa gerezani nilikuwa namwomba Mungu anipe mwanaume ambaye amekaa gerezani.
Okay.
Kabisa. Nilikuwa naomba Mungu, ukinipa neema ya kuwa huru, nataka unipe neema ya mwanaume aliyekaa gerezani kama mimi.
Mm. Mm.
Kwa sababu ningeolewa na mwanaume uraiani kila saa angekuwa ananinyanyasa, ndio maana ulikuwa jela, ndio maana ulifanya hivi.
Mm.
Wewe ulitaka sare sare maua.
Kabisa. Sisi tunaishi kisela.
Mm.
Mm.
Mume wangu kwangu si mume tu, ni rafiki.
Mm.
Kuna wakati tunapiga story mpaka za kule ndani. Unajua bwana, issue fulani, maisha fulani hivi.
Mm.
Maisha tunaishi kwa upendo kwa sababu tunajua kila mmoja anajua mwenzake amepitia nini.
Mangapi? Mm.
Kwa hiyo kila mmoja anajali hisia za mwenzake, kila mmoja anajali anajali asimuumize mwenzake kwa sababu tulishaumia sana. Kwa hiyo hatupaswi sisi wenyewe tena kuumizana. Kwa hiyo tunaishi vizuri kwenye maisha ya ndoa.
Mm.
Lakini kaka hapa ameuliza kwamba ilikuwaje, nimeanzaje maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa, nakumbuka wakati nikiwa gerezani nafahamiana na huyu, hakuwahi kuniambia kama ananipenda. Lakini zile movement tu anajua huyu jamaa huyo kadata. Lakini hakuwahi kuniambia. Nilivyotoka, siku alivyonipokea mimi nilikuwa na wazazi wangu na yeye alikuwepo, tuliagana, tulipeana mawasiliano, bado tulikuwa tunasalimiana, tunawasiliana. Ndio aliponiambia, Bwana Rose, nakupenda na wewe natamani uwe mke wangu.
Mm.
Siku sita kukubali kwa sababu wengi nimewacha uraiani na nimekuta wajaolewa.
Mm.
Najikuta nani baada ya kutoka gerezani natangaziwa ndoa?
Okay. Mm. Wacha bwana.
Kabisa najiita, yani najikuta nani kwa mfano?
Mm.
Unakataaje?
Nakataaje kwa mfano?
Aha.
Basi nilikubali na taratibu za Kichaga kwa sababu yeye ni Mchaga.
Okay. Na wewe?
Zilifuatwa, mimi ni Mwiraki.
Mm.
Taratibu za Kichaga zilifuatwa na za kwetu, walileta mahari, katolewa, akanivisha pete ya uchumba, tukafunga ndoa. Na sasa tuna watoto wawili.
Mm. Masha Allah.
Mashallah, mabruk.
Mm.
Hongereni sana.
Eti mabruk.
Asante sana.
Kuna swali Pagea alikuuliza, nitamani ningekuuliza hapa Unea, kwa sababu natamani mwenyewe kulifahamu. Mnapokuwa mmekaa kule gerezani, wanawake wengi, ndio unakuwa la wanawake, si ndio peke yake?
Ndio.
Stori gani zinakuwa zinapigwa kule?
Kiukweli story nyingi kule gerezani ni tunasimuliana kwamba iwe ulifenyeje, ulifunguaje, we ulifenyeje, hapa ungefanya hivi. Tunashauriana, lakini pia tunazungumza mara nyingi mambo ya sheria.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa wanawake, story kubwa inakuwa ni kuhusu watoto walioacha uraiani.
Mm.
Okay.
Kwa sababu unajua watoto bila mama huwa wanapitia mambo mengi.
Ni mtihani.
Kwa hiyo wanawake wengi gerezani kinachowaumiza ni watoto wao.
Ni watoto.
Mm.
Kabisa. Kama anakumbuka kuna mama mmoja mtoto wake aliolewa akiwa na miaka 12.
Yeye akiwa gerezani.
Yeye akiwa gerezani alikuwa analia sana yule mama.
Mm.
Alikuwa anasema yani ningekwepo uraiani mimi mtoto wangu asingeingia kwenye ndoa za utotoni.
Mm.
Lakini kuna watoto wazazi wa mama wao wako gerezani wameacha elimu, wameacha shule, wanakosa elimu kwa sababu ya kukosa usimamizi mzuri.
Mm. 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 Wewe kosa usimamizi.
Kwa nchi za wenzetu, Gea, Jose, Husna, nchi za wenzetu kuna compensate.
Okay, sawa.
Mtu ukikaa jela miaka fulani, compensate unapata kwa sababu unakuwa umepoteza muda wako, Wametoa kwenye reli ya mapambano ya maisha. Sijajua huku baada ya kuachia miaka 6 ukaonekana huna hatia, serikali ilifanya jambo lolote au sijajua tamaduni au sheria za nchi yetu, ukionekana huna hatia na muda umekaa takriban miaka 6, hakuna lolote linaweza kuwapo kwako au kuna jambo lifanyiwe?
Kikweli hakuna. Kwangu mimi kuwa huru ilikuwa inatosha.
Kwa kweli uhitaji chochote.
Kutoka kwenye kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, kuwa huru inatosha kwangu.
Kuwa huru.
Kabisa. Kabisa.
Nakuelewa.
Tunasikia mara nyingi wanaokuwa gerezani wanazingatia sana sikukuu. Wanakuwa na hamu sana ya kusubiri zile sikukuu zifike, sikukuu za kitaifa, labda vile uhuru na nini, kwa sababu ni kipindi ambacho kunakuwa kuna msamaha unapita, unasikia Mheshimiwa Rais amesamehe watu kadhaa. Hizo stories za kweli mnapokuwa kule, mnakuwa mnatamani hizo siku zifike?
Ni kweli kwa sababu hujui utapitiwa na msamaha ama au. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa wafungwa. Na zikikaribia, yani au siku rais anatangaza msamaha, kila mmoja anaangalia gereza gani ama wapi na wapi, nani katoka. Kweli inakuwa ni siku ambayo wafungwa huwa wanafurahi kwa sababu kule gerezani mmoja wetu akitoka, yani mwingine akitoka unafurahi wewe hata kama umebaki.
Au taka umebaki, okay.
Hata kama umebaki lakini unafurahi, angalau yule ametoka.
Ametoka ya.
Kama huyu amekaa miaka kadhaa ametoka na mimi nitafuatia.
Ipo siku nitatoka.
Ipo siku nitatoka.
Maswali mawili ya kwangu ya mwisho ya kumalizia. Umehukumiwa kunyongwa. Ulikuwa na picha kuna siku nitatoka?
Kiukweli haikuwa rahisi kuamini kwamba naweza nikatoka, kwa sababu kama sikufanya na nikahukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, nilikuwa nafikiria lolote linaweza kutokea.
Okay.
Lakini nilikuwa na imani tukirudi, hiyo ni hali ya kibinadamu. Tukirudi kwenye imani, nilikuwa naamini kwamba ipo siku Mungu atafanya. Majibu ya Mungu yanachelewa, lakini Mungu huwa anajibu.
Nitatoka.
Lakini pia nilikuwa na katika maisha yangu gerezani nilikuwa nasema Mungu na sababu ya kunipitisha hapa unakonipitisha.
Okay.
Lakini nilikuwa namuomba Mungu anitoe gerezani ningali bado kijana, kwa sababu wako watu wameingia gerezani wakiwa vijana, lakini leo ni wazee, wazee kabisa.
Watu wazima.
Haya, la mwisho sasa. Namalizia la mwisho kwa sababu nilisema mawili ya mwisho. Ulikuwa unasoma. Umerudi ukasema basi tena mambo ya kusoma umeingia katika maisha mengine mapya ya ndoa. Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa najishughulisha na sanaa ya uigizaji, lakini pia nimefungua taasisi ya kuwasaidia wafungwa.
Okay. Okay.
Ndio, mimi ni mkurugenzi wa taasisi hiyo, inaitwa Tanzania Ex Prisoners Foundation.
Okay. Iko wapi taasisi yako?
Taasisi yetu ina usajili wa kufanya kazi Tanzania nzima, lakini ofisi zetu ziko Moshi, Kilimanjaro, pale jengo la Kahawa House.
Okay. Okay.
Yes.
Mnasaidia wafungwa waliotoka au waliokuwa kule?
Wafungwa waliomaliza vifungo, yani wale waliomaliza vifungo ili wasirudie uhalifu na kurudi tena gerezani.
Waliomaliza. Na okay. Kwa hiyo baada ya kutoka ndio anakutana na nyinyi na kuweza pale mnakuwa mnawasaidia nini?
Ndio. Yes, tunawasaidia. Tunawapa counseling kwa sababu mtu unajua anapokaa gerezani kiakili tu hayuko sawa kutokana na zile heka heka, mawazo nini.
Okay.
Tunawapa counseling, tunawasaidia, lakini pia kwa wale wanaotoka hawana kazi, tunawalinki na watu ambao wanaweza kuwapa ajira, kwa sababu wengi kule wanatoka na ufundi mbalimbali.
Waajiri.
Kwa hiyo lakini pia tunatamani taasisi yetu ikija kuwa kubwa tuwasaidie hata mitaji.
Okay. Okay.
Yes.
Na kwenye hii taasisi upo na mumeo?
Yes, yeye ni katibu wa taasisi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkurugenzi.
Wewe mkurugenzi.
Yes.
Sawa. Dada Rose. Umeona pa maisha ndio slogan yenu eh?
Hiyo ni kauli mbiu ya maisha.
Maisha bila uhalifu inawezekana.
Kabisa.
Sawa. Mimi nakushukuru, asante sana kwa kuipata historia yako japo kwa ufupi kwenye LeoTena Clouds FM leo hii. Muda hauruhusu, tuitamani kuendelea kuwa nawe muda mrefu, lakini mumeo tumsalimie japo kidogo.
Asante.
Salamu tu, make muda umekwenda. Katibu yuko busy sana.
Yeah, katibu yuko busy.
Anaweka mambo sawa.
Katibu yuko busy, mko vizuri. Katibu, habari za mchana?
Salama, habari za hapa ndugu mtangazaji.
Salama tu.
Ndio.
Kwanza hongera kwa kuvuta jiko.
Asante sana, shukuru.
Ulikuwa na jicho la mbali.
Aliona.
Kwa ufupi tu, kitu gani ambacho ungependa kushare na wasikilizaji, kwa sababu tumesikiza story ya Rose ya muda mrefu sana, lolote ambalo ungependa kulizungumza kwenye safari ya maisha ya mwanadamu?
Ni kweli safari ya maisha ya binadamu ni ndefu, kama hizo tulizopitia sisi ni ndefu, Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tumefika hapa tulipo na tumefungua taasisi hiyo ya Tanzania Ex-Prisoners Foundation.
Mm. Mm.
Na tunaomba serikali tushike mkono, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Rais kama anatusikiliza, mama yetu atushike mkono, maana jambo ni jambo jema, ni jambo la ibada, ni jambo la kusaidia watu, na vile vile limelenga kupunguza uhalifu nchini na kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani.
Mm. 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 Ni kweli. No, okay.
Na naambia Watanzania wasikilizaji na watusikiliza watufuate kwenye website yetu, waandike Tanzania Ex-Prisoners Foundation.org, watufuate kwenye YouTube, Tanzania Ex-Prisoners Foundation, wafungue YouTube pale watatupata.
Mm.
Na vile vile kama kuna mtu labda anaweza akatoa chochote kwa kutusaidia kufanya chochote ama kwa mawasiliano, basi tunaomba tuwape mawasiliano yetu.
Mm.
Kama mimi katibu, namba yangu ni 0683 81 56 31, na namba ya Voda ni 0742 799508. Basi tunaomba na vile vile kupitia kwenu nyinyi watangazaji na kupitia sehemu nyingine yoyote, basi tushike mkono ili jambo hili liweze kupanuka, liweze kuwa kubwa, maana tunafanya jambo jema, jambo la ibada.
Okay, asante sana. Japo una haraka unatuharakisha, lakini naomba maswali mawili, ukiondoka nitajilaumu kwa nini sikukuuliza. Ulikaa gerezani miaka mingapi?
Mimi nilifungwa kifungo cha miaka 30 na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilikimaliza chote, ambapo ukifungwa miaka 30 unakaa miaka 20 gerezani.
Miaka.
Kwa hiyo mimi nilikaa miaka 20 mfululizo magerezani, nilikaa magereza mengi, kaa gereza la Karanga Moshi, kaa gereza la Maweni Tanga, nikakaa gereza la Ukonga hapa Dar es Salaam, kakaa Arusha, fuzi magereza mengi mengi kidogo, maana safari ilikuwa ni refu sana, miaka 20.
Uliingia na umri gani?
Niliingia nikiwa na umri wa miaka 25 na miaka 47.
Na umetoka?
Kesi yako?
Kesi yangu ilikuwa ni armed robbery, yani unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini mwisho wa siku pamoja na hayo yote, nikata rufaa Mahakama Kuu, nikakata rufaa Mahakama ya Rufaa Tanzania, zote zikagoma. Lakini niliomba maombi yangu katika Mahakama ya Haki za Binadamu Afrika, na ilitoa hukumu, lakini hukumu ilitoka nikiwa niko raiani, na hukumu nishamaliza, na hukumu ilisema kwamba mahakama za Tanzania zilinifunga kinyume na taratibu, kwa hiyo sikuwa mimi na hatia ya kwenda gerezani, na ikaniomba ni peleke madai kwa dhidi ya serikali, na nikapeleka madai yale, na ikatoka hukumu kwamba nilipwe shilingi milioni 5, lakini sikuweza kuzifuatilia.
Ushamaliza yani. Mm.
Alipokuwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli marehemu alinisikia kwenye vyombo vya habari kwa kupitia, nafikiri vile Millard Ayo, mna maneno kidogo, kupitia Millard Ayo nikilalamika, akaniita Mheshimiwa Rais Magufuli, alinitumia tiketi ya ndege toka Moshi mpaka Dar es Salaam, go and return.
Mm, mm.
Tulionana naye, lakini kipindi kile ndio kipindi cha mwisho mwisho. Na mara ya pili alinipigia simu nikiwa Moshi, bwana Mohamed, nakukumbuka. Tunasema mwala kuvunda alina ubani kisichoriziki cha kiliki, akaja akafariki bila kufanya lolote.
Mm.
Lakini mimi niliona kwamba kutoa gerezani inatosha,
Mm.
Kama alivyosema mkeo pale, akasema
inatosha kabisa,
Mm.
mimi ile kuwa huru peke yake kwangu inatosha.
inatosha. Kwa hiyo sikuwa na mambo mengine mengi.
Da, I say hongera sana. Maana nimeuliza swali nitaka kusema hivi kwamba ulivyomuona Rose nyuma, ulikuwa na familia before au hukuwa na familia kabisa ukaanza na Rose familia
Nilikuwa na familia yangu na mtoto mmoja, lakini na mke.
na mke?
Lakini baada ya kutoka nilikuta mke ameshaondoka na ana mtoto ambaye anasoma darasa la 5 ambaye alijifungua mimi nikiwa sipo na mwanamume mwingine. Sasa aliolewa.
Aliolewa.
Mtoto wako?
Mtoto yupo mpaka leo, mtoto mkubwa tu, ana miaka 28, 29 sasa hivi.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Sasa Husna, baba ashamaliza, ashaongea.
Asante sana.
Kuna mambo mengi ya.
Kuna kitu kimoja hapa kinanijia.
Wewe tena.
Ngoja. Mara nyingi tunashauriwa sana kuwa wavumilivu pale ambapo mwenzio anakuwa anapitia changamoto, kumsubiri. Lakini nikuulize tu, kwa miaka 30 uliohukumiwa, mke alifanya haraka au alikuwa sahihi?
Mimi kwa mawazo yangu, maoni yangu alikuwa sahihi, ni muda mrefu sana kwa kweli. Na mpaka sasa hivi ni rafiki yangu, tuko naye, anamfahamu bibie, fahamu tuko majirani, tuna share mambo mengi tu.
Sawa, hilo ndio nilikuwa nataka kulifahamu.
Yuko na mimi namchukulia tu, Kama kawaida.
Sawa sawa.
Maana kweli hata kama ni mimi najifikiria, ningekuwa mimi
Isingewezekana.
Yeah.
miaka 20.
Isingewezekana. Wewe ni baba bora.
Asante sana, nashukuru.
Karibu tena kwenye LeoTena.
Asante sana.
Karibuni.
Husna, wakati tunamalizia kwa kupitisha tu, dada Rose pia alizungumza hapa kuhusiana na aliyoyapitia kuanzia alivyochukuliwa na bodaboda, dereva yule alivyomshusha na baadaye dereva yule akaja akanyang'onywa pikipiki ile. Ushanifahamu? Na tumezungumza mpaka na mume wake tumemaliza. Je, wale watuhumiwa ambao walitajwa na marehemu wawili walikamatwa? Na kama walikamatwa hatimaye ilikuwa ni nini? Wako magerezani au waliachiwa? Pengine wakati mwingine katika interview alisema walikamatwa,
Alisema walikamatwa.
Walikamatwa.
Ndio sababu ya yeye kuachiwa, kwa sababu
Walikamatwa.
yeah,
ukweli ulikuja kupatikana.
Walikamatwa na wakahukumiwa.
wakahukumiwa.
Ndio.
Na wapo mpaka leo.
Ndio.
Karibuni tena.
Wewe sasa.
Asante sana.